Itapoingia tarehe 1 ya mwezi wa Dhulhijja na mtu akatia nia ya kuchinja, ambayo ni moja katika ibada kubwa na tukufu, kuchinja siku ya Eid, siku ya Adha, basi asikate kucha zake, asinyoe nywele zake, asitoe wala kupunguza sehemu yoyote ya nywele yake. Hii ni katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ushahidi wa hao ni hadithi ya Ummu Salama radhiyallahu anha. Ummu Salama ummul mu'minin, mke wa Mtume, iwasema itapoingia masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja na mtu akahitaji kuchinja, ukitia nia tu bana, mimi nitachinja, na kuchinja huku hakuangalii kwamba ni tajiri au sio tajiri, una uwezo wa chakula siku ya Eid na ziada na masiku 3 baada yake, ambayo ayamu tashriki yanaitwa hivyo, yani siku 4 mtawalia, basi kile cha ziada kama unaweza kununua katika vichinjo ununue na uchinje na usubirie kupewa. Katika familia mtu mmoja yuwafaa kuchinja kwa niaba ya familia nzima, lakini hakuna ubaya kwa mtu mmoja kuchinja katika familia na wenzake pia watoto wake wakafuata kama ana uwezo wa kufanya hivyo. Na vinavyochinjwa ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Hivi ndio viliwekwa katika kuchinjwa siku hii ya udhiya.